Mtu amtikise tikise mwenzake hapo karibu karibu aliyekaa naye, amwambie una uhuru wa kuchagua. Amen. Akina mama we, Kahama mpo? Kahama hoi hai. Amen. Mtu amwambie mwenzake una uhuru wa kuchagua. Amina. Ngoja nikwambie kakitu kadogo. Mungu alipomuumba mtu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, awatawale samaki na vitu vilivyoko vyote baharini na juu ya nchi na kuvitiisha. Amina. Halafu akampa nini? Akili. Sema akili. Amina. Wangapi wana akili? Wasio na akili hawapo hapa. Amina. Amina. Ngoja nikwambie, wacha nikwambie hiki nikusaidie. Yaani wakikubali tunaenda, wakikataa tunaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, kuna namna watu wanakaa kikosi, wanatafuta namna ya kumnyonya mtu nini? Ujasiri. Sasa huyo mtu wa kunyonya ujasiri hapa yupo? Wewe mwenyewe ukiangalia yupo hapa? Yaani ni mtu linaamka tu pale Mfrimasoni, lakini lenyewe lina mafuta ndani. Yaani lenyewe ni mchungaji, lina mafuta ndani, limeenda kuchukua kwa Mampo. Sema Mampo. Kumbe mnajua jina. Halafu limekata keki. Eti mchungaji lina akili timamu? Atakuwa hana akili timamu. Hivi Mungu ahamishe mbingu zake na upako wake na akili yake na enzi yake aweke kwenye keki kweli? Kwa hiyo vitu usijali, hizo ni kelele za chura, hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Yaani sisi ni mbele kwa mbele. Yaani hapa yaani niko silencer, ni mwendo wa kuondoa. Nikikwambia kwamba una uhuru wa kuchagua, kuna kitu mimi nakijua. Mimi kuna kitu ninachokijua. Usifikirie tu tumekuja hapa, yaani ni mradi tu hakuna kazi. Tuna kazi. Bali, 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 mwambie mwenzako bali. Kuna kitu tunajua. Kuna kitu mimi najua. Nijualo mimi ni kwamba yule aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Piga kelele! Hata siku ya Kristo Yesu. Piga kelele, piga kelele. Atatimiza. Atatimiza mwanamume, atatimiza mwanamke. Huna haja ya kusuasua. Ngoja nikwambie, maana una uhuru wa kuchagua. Ngoja niwaambie Wasukuma, ngoja niwaambie Wasukuma, mimi ni Msambaa, ninyi mwatani zangu, lakini leo sikuja kuwatania hapa. Nimekuja kuambia reality. Yaani true. Mnajua true. Yaani reality. Yaani bila chenga. Ngoja nikwambie, kuna kitu najua. Nimeacha shamba yangu. Nina shamba Mlinzi Askofu. Mji wangu mnaokaa tu karibu, karibu. Au nikwambie hesabu ya Hazipungui heka 15 mji wangu. Kwa hiyo usinichukulie kirahisi. Usinichukulie kirahisi. Nina ng'ombe, nina bata, nina kuku, nina nguruwe, nina mbuzi, nina watoto. Kwa hiyo usinichukulie kirahisi. Msukuma, usinichukulie kirahisi. Sikiliza ninachoongea. Babu zetu walitumikia bahari ng'ambo ya mto. Babu zenu walitumikia bahari ng'ambo ya mto. Leo nakuuliza ulivyo wewe peke yako, wewe peke yako, kutoka Jumapili tuko hapa, Jumatatu tuko hapa, Jumanne tuko hapa, leo Jumatano tuko hapa. Unataka uniambie tumekuja kula ubwabwa na maharage? Tuna neno, tunajua. Hili ndilo neno tujualo ya kwamba. Sikiliza Msukuma, sikiliza Msukuma, nikiwatazama hivi natamani nijirushe niogelee, maana mimi nimekulia kwenye mto Ruvu unaotoka mlima Kilimanjaro. Mimi kuogelea najua. Natamani nikanyage kwenye vichwa, nirukeruke, niwaambie kitu ninachokijua. Alilolianzisha Bwana jambo mioyoni mwenu atalitimiza mpaka siku atakapokuja Kristo, mpaka siku ya Kristo. Msukuma, piga kelele. Kwa hiyo usibabaishwe na kelele za chura ukashindwa kunywa maji. Wewe ni tembo. Halafu mzao uliokuweka hapa ni mzao wa simba wa kabila la Yuda. Mwanamke, piga kelele. Ni mzao wa kabila la Yuda, simba ya Yuda. Mwanamke, piga kelele. Nikikwambia mwanamke piga kelele, nataka uwe makini. Yule mtu aliyezaliwa alikuwa Mungu kweli na mwanadamu kweli, ndio maana yake hakuchanganya, hakuchanganya. Mwanamke mtu wa maana sana, mwanamke akisukuma. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, nikikwambia na uhuru wa kuchagua unao. Kama babu zenu walivyotumikia bahari ng'ambo ya mto, nilipokuwa Mwanza nilionyeshwa alipokanyaga mwana Marundi na akachomeka nondo kwa ujeuri juu ya jiwe, nondo kadhaa. Yaani ni mtu linachukua nondo linachomeka chwa, linamnyonya mzungu jasiri. Nataka niambie mzungu atasogea. Wewe kwa nini sasa hivi kila siku mnaweka pepo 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 pepo? Fanyeni mambo mengine, fanyeni mambo. Unataka niambie kazi ya kutoa pepo ndio kazi ya Mungu? Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, nendeni vijijini. Ngoja nikwambie, kama okay, ngoja nikwambie. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Na sikai hapo, naenda. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, ndipo nitaondoka naenda mahali pengine. Kama mmeona kuandamana na huyu mtu au kuita ndugu zenu waje wapokee uzima hapa ni kitendo cha kuchukua, kama mmeona ni kazi ngumu au mmeona haifai, chagueni leo. Chagueni, chagueni leo mtakaye mtumikia. Maana kwenye vilio vyenu mnaitana, kwenye arobaini zenu mnaitana, kwenye matambiko yenu mnaitana. Kuna kitu kimeniuma sana hapa, ila sasa nitakiongea lakini kwa mafumbo kidogo. Yuko dada hapa alifundisha sana kwa mzigo, kwa mzigo. Mimi nimekaa hapa wiki kwa mzigo, dada yule akafundisha, usikimbilie misiba, usifanye hivi, maana hujui roho ya yule mtu aliyekufa inaweza ikakuingia. Mtu yuko amen. Leo tumeanza kongamano hayupo.
Ameenda msibani. Leo tuna siku. Huyu alielewa. Huyu alielewa au alilewa? Alilewa. Ngoja nikwambie, mtu asinyonye ujasiri kizembe. Mpira wanacheza watu 24, 22 kwenye uwanja. Hebu niambie ile nyonyi ya watu ni wachache, ni wengi? Ile nyonyi ni watu wangapi? Unaweza kuhesabu? Kwa hiyo wewe usitikiswe. Tembea wewe kama. Kwa hiyo mkiona ni vibaya kumtumikia Mungu, kuwaleta ndugu zenu kwa gharama yoyote ile. Hapa pana wachungaji wengi, pana wainjilisti wengi. Tena sikusikia mtu wa Mungu akisema patasimama safu ya wainjilisti hapa itabeka. Kwa hiyo nyinyi mkiona ni vibaya, chagueni mtakayemtumikia hivi leo.
Wewe unayekaa kimya hunioni, tuseme haunioni. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya, watu wa Kahama. Kwanza wenu fire. Wachungaji, haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Watumishi wa Mungu, piga kelele. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Katika makongamano ambayo nimewahi kuhudhuria, hili kongamano ni kongamano la kiume. Katika makongamano ambayo umewahi kuhudhuria, aliyehudhuria kongamano la 2022 ni kongamano la kiume. Unaweza usinielewe, lakini baadaye utanielewa. Unaweza kujiuliza kwa nini amesimama rais wa wafanyabiashara Tanzania? Ni Afrika. Unaweza usielewe ni kitu gani kinaendelea, lakini nataka nikwambie ili uweze kuelewa sana, uwe na roho ya tafakari. Maana amesema hivi mtu mmoja wa Mungu aliyesimama hapa, Mungu ana tabia na kusema na mtu neno hili, anakuachia nafasi ya kutafakari. Mungu ana kawaida ya kusema na mtu neno moja, alafu yule mtu anamwachia nafasi ya kutafakari. Sasa jiulize, wamepita watu wangapi hapa? Ina maana kwamba katika maneno yote yaliyopita liko lako moja. Mnanielewa watu wa Kahama? Kongamano hili limeanza na vitu vya mwilini. Inamaanisha kwamba vya rohoni mmevipokea sana. Mtu mwingine aliyetoka asubuhi akasema, sitaki maandiko mengi, yamenichosha. Mama yangu amejaza madaftari na mpaka leo anamaanisha kwamba hakuona badiliko. Kwa hiyo akasema sitaki maandiko mengi. Yule mtu amenitishia sana, maana nimemlinganisha na yule aliyesema neno ni hili, alafu unaachiwa nafasi ya kutafakari. Mungu ana tabia moja, mlango anaoingilia ndio mlango anaotokea. Mlango anaoingilia Mungu ndio mlango anaotokea. Kichwa changu kiko hivi: dhambi inayoitawala dunia. Kila nilichokiongea mnakikumbuka, hapo mnakijua.
CGRA. Na nimesema hivi, dhambi inayotawala dunia ni udini na udhehebu. Nikiwa na maana kwamba yule mtu alipokuwa anazungumzia habari ya mambo ya mwilini, alikuwa anamaanisha vya rohoni vimejaa, ili kwamba tutakapopata hivi vya mwilini tuweze kwenda kuitangaza hiyo Injili. Sijui mnanielewa vizuri. Inawezekana hatuelewani. Dhambi inatawala dunia yote ni udini na udhehebu kivipi? Mimi dhehebu langu mimi ni CGRA. Upo? Ngoja nikuchekeshe. Katika maisha yangu ya wokovu, watumishi nikiwaangalia wananikazia macho. Ngoja nihame. Katika maisha yangu ya wokovu nimewahi kwenda mahali fulani, nikamsikia mtu fulani anasema hivi, yaani katika pita pita zangu akasema hivi, kuna madhehebu makubwa alafu kuna madhehebu madogo. Hilo halikunisumbua akili. Lakini baadaye akasema madhehebu makubwa yamekuja, madhehebu madogo yameharisha. Umesikia hicho kichwa cha habari alichokileta Bwana? Dhambi ya udini na udhehebu ndio inayotawala dunia. Alafu nimewahi kusikia mtu anasema madhehebu makubwa yamekuja, madhehebu madogo yameharisha. Ina maana wale madhehebu makubwa ambayo ni RC, ambayo ni Lutheran, sijui ni Anglikana, sijui ni kitu gani, yale madhehebu madogo yalijifua kule, yakimaanisha wao tunarekebisha, si ndio? Si ni kweli watakatifu wa Mwokozi Yesu Kristo? Si ni kweli? Yaani wale walipojifua kwenye yale makubwa, lengo na madhumuni ni kujitakasa, angalau wamlingane yule Mungu, wamwabudu katika roho na kweli, si ndio? Walipokuwa wanaendelea kujitahidi, wakajichanganya, wakajikuta kwamba hawajitakasi, wakajikuta kwamba hawamtangazi yule Mungu aliyemtaka, wakajikuta kwamba wanatangaza madhehebu zao, wakajikuta kwanza kwamba wanahubiri dini zao. Matokeo yake yule Mungu akawa haabudiwi tena. Sijui mnanielewa? Nihame kwenu. Mnanielewa watu wa Mungu? Mimi ni mwinjilisti, alafu mimi ni mchungaji, alafu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo vyeo vyote hivyo naweza kuvichezea, na nikisimama nikiangalia naelewa vizuri hawa naendana nao. Ukinishangaa na kuelewa tu. Yaani ni hivi, wale watu walipojifua wakaamua kumwabudu Mungu, hawakumwabudu katika roho na kweli, wakaanza kuhubiria madhehebu zao, wakaacha kuhubiri habari za Mungu, wakahubiri madhehebu zao. Lakini yule Mungu alipomwachilia Yesu Kristo, alikuwa na pambano naye ya kwamba agano lao ni yeye aukomboe ulimwengu wote. Tena hilo lilikuwa ni agano, patano ni kwamba apande msalabani na baraka afe afufuke. Agano la Mungu na yule Yesu ni aukomboe ulimwengu, lakini mapatano yao aupande msalaba. Lakini si hivyo tu, kuna baraka afe alafu mwanaume afufuke.